Magari ni matatu yaliyogongwa. Kuna gari ya shule, kuna gari ya daladala, lakini pia kuna gari ya private, ambapo hilo lori limekosa mwelekeo kuanzia kule juu kabisa Kilimamoto mpaka hapa Kibaoni. Ndio huyo jamaa yeye alikuwa anaelezea like tanua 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 kwamba yani gari yake imekosa breki, haina honi wala nini.
Yes, mshindi.
Kwa hiyo ilikuwa ni complicated, lakini tunamshukuru Mungu, yani majeruhi wako wengi wengi.
Tumefika eneo la tukio ambalo ajali imetokea. Tulikuwa tunaenda kwenye mkutano wetu Ngaramtoni. Sasa baada ya kuta ajali, mkutano ule tumewairisha. Tunaungana sasa kuhakikisha kuokoa, tukiweza kuokoa walioko hai, lakini watu waliofariki ni wengi sana. Kwa hiyo niseme ni ajali iliyotuumiza, tumeumia na inaumiza, ni ajali kubwa sana imetokea. Kwa hiyo tutoe pole kwa jamii ambaye sasa itaguswa na msiba huu.
Kwa kweli kusema uzembe labda ni dereva, kwa sababu dereva huyu wa gari kubwa nasikia gari ilianza kufeli kutoka mbali, ina maana angeingiza gari huko shambani. Kwa kweli ukisema watu waliokufa ni wengi, kwa sababu kwenye Costa kulikuwa kuna watu wamejaa na ice ilikuwa imebeba abiria, ila sijui gari nyingine kama ilikuwa imebeba watu wangapi. Lakini ukiangalia kulingana na Costa, idadi ya watu waliokuwa kwenye Costa ni wengi na idadi ya waliokuwa kwenye ice ni wengi.
Hii ajali, na mimi nilikuwa na gari yangu ndogo, nikapisha gari kubwa iliyokuwa imebeba katapila, inaonekana ilikuwa imefeli breki. Baada ya kufika kwenye eneo hili kulikuwa na magari matatu, moja limetokea bypass ilikuwa limebeba wazungu, na daladala ilikuwa imepaki pembeni, na pia kulikuwa na gari ndogo aina ya Mercedes Benz ilikuwa inapanda Ngaramtoni. Kwa hiyo ndio ikaparamia magari yote na ikasababisha vifo vya watu wengi.
Kulitokea ajali ambayo ilihusisha lori moja ambalo linaonekana kama lilifeli brake na kuweza kugonga magari matatu. Mawili ni basi dogo kwa maana jina Ice na basi jingine, lakini pia na gari moja la dogo la binafsi. Iliweza kusababisha vifo vya watu 15 na majeruhi kadhaa. Na mpaka sasa hivi majeruhi wanaendelea kutibiwa katika hospitali zetu za hapa Arusha, ikiwepo Mount Meru, lakini pia na hospitali yetu ya Syrian. Lakini mpaka sasa majeruhi bado wanaendelea kupatiwa matibabu, ingawaje wengine wako katika hali mbaya. Katika waliofariki ni pamoja na mtoto mmoja mpaka sasa hivi, lakini madaktari wanaendelea kupambana ili kuweza kuokoa maisha ya majeruhi wengine.
Namna kuangazia undani wa taarifa hii tunaungana na mwandishi wetu wa habari kutoka mkoani Arusha, Ramadhani Mvungi. Mvungi, pasi na shaka unanipata kwa uzuri, na awali ya yote tufahamu hali ya majeruhi mpaka hivi sasa ipo vipi?
Kama ambavyo imearifiwa hapo ni kwamba majeruhi wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya Mount Meru hapa Arusha pamoja na hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center maarufu kama Kiseliani. Na bado mapema leo taarifa ambazo tulizipata tu ni ongezeko hilo la vifo kutoka watu 15
Mvungi.
ambayo Arusha Justin Mateja, lakini taarifa ambayo tumeipata ni kwamba kuna ongezeko hilo la vifo kwa maana kutoka 15 hadi watu 25, ambayo hii taarifa imetolewa na kamishna wa polisi operesheni na mafunzo ya jeshi la polisi CP Awadhi Juma Haji. Na kama ambavyo imearifiwa hapo ni kwamba chanzo cha tukio kinatajwa kwamba ni kufeli breki kwa gari ambalo ni lori lenye namba za usajili za taifa nchi jirani ya Kenya hapo, na baada ya kufeli breki ndio likamshinda dereva na kuyagonga magari mengine ambayo ni pamoja na Mercedes Benz Saloon, gari ndogo hizo Toyota Coaster ambayo ni ya shule inayofahamika kama New Vision ya hapa mkoani Arusha. Kwa hiyo bado tunaendelea kufuatilia kufahamu, kwa sababu tunaambiwa pia kuna raia 7 wa kigeni ambao pia wamepoteza maisha katika ajali hii pamoja na mtoto mmoja.
Sawa, na pengine wahusika kwa maana ya madereva wa magari hayo, kuna yeyote ambaye hali yake imeripotiwa ama vyombo vya usalama tayari vimeshaanza kufanya uchunguzi?
Jeshi la polisi linasema linaendelea kumtafuta Dereva ambaye anadaiwa kusababisha hiyo ajali kwa maana ya aliyekuwa kwenye hiyo lori, na baada ya kupatikana basi hatua zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo jitihada za kumtafuta huyo dereva kwa mujibu wa polisi bado zinaendelea na tunaendelea kusubiri, lakini nimearifiwa kwamba wakati huu tunavyozungumza, naibu waziri wa mambo ya ndani amezuru katika eneo hilo la Ngaramtoni na sasa muda huu anaelekea katika hospitali ya rufaa ya Mount Meru, na pengine huko tunaweza kupata taarifa zaidi kuhusiana na tukio hili.
Sawa Ramadhan, labda kwa ufupi tu, tumeona baadhi ya watu wakieleza pia namna ambavyo ajali hiyo imetokea. Sasa nataka tufahamu, mbali tuna majeraha na vifo, pengine kuna madhara mengine ambayo yamejitokeza hususan kwa upande wa miundombinu. Mvungi.
Inaonyesha kabisa katika eneo hili la barabara hii ya Arusha Namanga bypass ni barabara yenye shughuli nyingi sana za uchumi, watu wakiwa wanafanya safari zao za kibiashara kutoka katika eneo moja kwenda jingine, hata katika upande wa mpaka wa Namanga ambao ndio unaziunganisha nchi za Tanzania na Kenya. Kwa hiyo kwa siku ya uharibifu mkubwa wa miundombinu ulioshuhudiwa, kando na kwamba tu ni kushuhudia namna ambavyo usafirishaji katika eneo hilo zilikwama kwa muda wa takriban kama saa 2 hivi, wakati ambapo kukiwa na harakati mbalimbali za kuokoa miili pamoja na kuokoa baadhi ya watu ambao walijeruhiwa katika hiyo ajali. Kwa hiyo katika hiyo zoezi zima ndipo ambapo shughuli za usafirishaji katika hilo eneo zilikwama kwa muda.
Sawa, ninakushukuru sana Mvungi, na taarifa zaidi basi utaendelea kutupatia kupitia vipindi vyetu mbalimbali, hususan taarifa ya habari ile ya saa 2 usiku.